Simama tena, hakuna aishiye bila kivuli, lakini nuru huja mwishoni. Hata giza likiwa nene, tumaini halikufichwa. Ndoto zikivunjika vipande, moyo bado unaweza kuota upya. Ukweli huwa maisha hauna pazia, hauna
Mke wangu.
Abe.
Mbona kuna mtu anagonga huko nje?
Pita.
Ni machozi na tabasamu ndizo zinazoandika safari yetu. Wapo wanao
Karibu.
Asante.
Ah, karibu.
Karibu sana.
Asante, habari.
Dogo. Naam. Hebu mfuatie mgeni wa Yesu.
Basi sawa.
Nenda kamchukulie kwenye friji dogo kubwa tujawasha.
Sawa.
Habari za mchana.
Ah, salama.
Salama madam. Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu kinywaji.
Asante.
Karibu kinywaji madam.
Asante. Bila shaka hapa ni kwa Mr. Gingo.
Ndiyo madam.
Yeah.
Sawa.
Karibu.
Nilikuwa na shida Mr. Gingo. Tunaweza tukaongea faragha?
Kwani tuongelee faragha kati ya baba? Ongea tu usijali.
Sawa, nina mdogo wangu pale nyumbani.
Mdogo.
Mdogo wangu ni mwanafunzi. Kaniambia ana ujauzito na ujauzito ni wa kwako Mr. Gingo. Hivi ni kweli?
Eh? Ujauzito?
Yeah.
Ujauzito.
Ni nani huyo? Mdogo wako yupi huyo?
Nina mdogo wangu ni mwanafunzi, nadhani unamfahamu.
Ah, hapana, simfahamu.
Sawa.
Gingo. Hivi yani ninayosikia ni ya ukweli au?
Hamna, mke wangu ananizingizia.
Hivi huyu dada ni Taila?
Ah,
Mume wangu, huyu dada sio Taila, amevuka nyumba ngapi mpaka amefika kwenye nyumba?
Taila kivipi? Kwa hiyo unamwamini wewe?
Wewe usinipande kichwani. Gingo, usinipande kichwani.
Dogo, unaelewa?
Sikiza nikwambie Gingo, usinipande kichwani. Dada, naomba unielekeze. Kwani ilikuwaje?
Ah, mke wangu nisikilize mimi.
Sikiliza Gingo, hebu naomba nisikilize.
Dada.
Sikiliza nikwambie Gingo.
Eh.
Samahani, samahani dada. Sijaja kiugomvi. Nimekuja kiamani tu. Huyu mdogo.
Na ni kweli dada unavyohakikisha huyu mdogo wako ni mjamzito?
Ndiyo, na vipimo vyote nilivyomfanyia.
Na amekwambia mimba ni ya huyu?
Ndiyo.
Haya, unachokataa ni nini?
Listen to me, my wife.
Kumbe ina maana maugomvi yote ya humu ndani tulikuwa tuelewani na maana wanawake zako, si ndio?
Hey wife, wife. Wife, listen to me.
Yaani imefikia hatua mpaka unanidharau kiasi cha humu ndani.
Sijampa mtu ujauzito.
Au unaniona mimi ni mgumba sizai kwenye hii nyumba?
Sijampa mtu. Da.
Niambie. Gingo, usinitanie. Usinitanie Gingo. Gingo, usinitanie, naomba uniambie ukweli. Mimba sio yako, ni ya kwako.
Naam, sijampa mtu mimi.
Hapana.
Hebu mke wangu, kaa chini. Kaa chini. Dada, unasikia?
Gingo niache.
Naomba tukaongee nje kidogo.
Gingo, unaenda wapi? Kaa chini.
Nisikilize.
Gingo, kaa chini.
Nisikilize mke wangu. Ah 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 ah.
Gingo, kaa chini. Unaona dada unampeleka wapi?
No, sikia. Naenda kumaliza na jambo langu.
Unampeleka wapi huyu dada?
Naenda kumaliza mambo na kurudi.
Mnamalizana nini?
Dogo,
Mnamalizana nini wakati kila kitu
Oya shemu,
unasikia?
kipo?
oya shemu.
Unasikia?
Shem, usiniingilie kwenye ndoa yangu. Naomba uniache.
Unasikia? Wadogo.
Kumbe na maana salamu
Naam.
Kaa na shemu yako.
nilikuwa naitoa ndani.
Mimi nakuja.
Nilikuwa naitoa salamu ndani kisa wewe mwanamke.
Ah, nini mke wangu?
Hata ni mwanafunzi. Unajua kama unasababisha matatizo mimi wewe.
Shida nini?
Ujisikie aibu mbele za watu. Ukwambia umejaza mimba mwanafunzi. Tulia Gingo, tulia.
Mke wangu nini shida nini sasa?
Shemu, punguza hasira basi.
Shemu, hapana, yananiumiza mimi shemeji yangu. Hivi kwani mimi sikupotei? Hivi mimi sio mzuri jamani? Kwani unipendi? Fanya kitu chochote kwa ajili yangu Shemu. Sikiza hisia zangu basi. Unachofanyia kaka mimi sielewi. Nifanye nini? Shemu. Ah, nisaidie. Nisaidie shemeji yangu. Nisaidie shemeji yangu. Naomba unisaidie mimi. Unachonifanyia kaka yako. Ndo nini? Ndo nini sasa Shemu? Hapana. Hapana. Hapana Shemu, hapana. Hapana Shemu.
Shem. Naomba twende.
Kwa mwanangu, wewe mkojo unaofuata mwanangu.
Yaani kuufuata mkojo?
Wow. Ndio maana nakwambia wewe cheza hivi UTI hivi. Gono mwanangu ni hatari.
Yaani ndio kwanza nakusikia, sija kulipataje. Mimi nasikia tu nawatesa watu.
Wow, nitakupa kodi.
Sasa mwanangu, oh mwanangu, kuna mwanamke mmoja ananichanganya sana mwanangu.
Bado tu hujaacha yani.
Afu yule mwanafunzi alifika siku ile. Yaani mwanangu aniambia na mimba, alafu hata sielewi mwanangu. Sasa leo si nimekaa maskani? Mwanangu nimekaa maskani dada yake. Alafu dada yake mwenyewe nisha kumtongoza.
Ah. Mwanangu unazingua, unazingua.
Usicheke mwanangu, usicheke.
We, dadake alikuwa anajua au?
Yakikukuta mwanangu. Alikuwa mimi nilikusimjui na dadake alikuwa ajui. Mwanangu anafika dakika za mwisho. Pa! Na mtu huyu hapo unangatokea hapa. Ah, mdada kama namfahamu. Nikasema pengine labda ana shida zake, ni miss nini? Kajua maskani.
Ana amekuja maskani hapo.
Umeona? Nikasema ngoja nipoe kwa sababu alikuwa dogo, alikuwa na wife.
Ah, hadi shemo alikuwepo.
Wife na dogo wote pembeni. Kuna dogo langu bwana anaitwa Castro, yupo pembeni.
Dogo nampata yule.
Unampata?
Alafu dogo wako anafanya kazi gani mwanangu?
Ah, mimi mwanangu mdogo wangu kila nikimwambia nikutafutie kazi. Ah, yule dogo.
Au sio downtown?
Downtown. Yaani nyinyi vijana nyinyi mna shida sana. Unajua kwa sababu gani? Yule dogo namwambia kila siku, nikutafutie kazi ufanye, kazi nzuri tu. Dogo, ah, mimi blaza na kazi mimi hata sijui anafanya kazi gani.
Asema ndio hivyo anazingua. Sometimes kuna watu wanatafuta kazi mjini.
Da.
Oh.
Ila mimi yani mdogo wangu akikubali kazi, kuna mishi fulani ya kama 700,000 nani analipa.
Kwa mwezi.
Lakini kakataa.
Sasa mwanangu, kuhusu issue za kikazi mwanangu tutaongea.
Tutabonga.
Mwanangu, ilikuwaje mwanangu?
Kwa hiyo mwanangu turudi bana. Mwanangu sasa alipofikiri pa, mimi nikashangaa. Nikasema hapo kweli nimekufa. Sikaanza nikamwambia dogo mletee juice, akamletea juice mwanangu. Pa, akapoa. Sasa mimi sikajua ndo mali hii hapa sasa.
Kwa hiyo ulijua tu huyu kwa sababu mimi nishai kumsalandia, hujui kama before ndio mdogo wake yule.
Nishakunukia eh. Ndio hivyo sasa alipofika pa mimi nikajua tu hapo leo. Ndio hivyo na hivyo na sikaanzisha pale.
Dogo ametomea.
Oa, unamjua leo nani? Ah,
Ukashtuka.
hamna, mimi simjui, anasema ni mimba kwe, ndio wife kaja juu.
Hapo ulimchokoza Bea.
Hapo mwanangu sasa nina mawazo kidogo. Ila sasa sikia. Hapa lengo kubwa lililonileta hapa hivi. Oa, yule wife wa siku ile ule anakuja.
Ndio maana mimi nakwambiaga wewe, usijui umelisi kwa nani yani. Da.
Hamna, sikia mwanangu, fanya kitu kimoja.
Kwa mwanangu, wewe mzizi umechimba wapi mwanangu?
Mimi mzizi wa nini rafiki yangu? Mimi sina mzizi.
Au ndio hiyo haya mwanangu akubwa na faida au mwanangu pesa.
Mimi sina mzizi, hapo ndo pesa, unajua? Sina mzizi.
Kwa anakuja hapa sasa hivi.
Anakuja.
Kwa mimi nijikataa.
Mwanangu akifika tu eh. Kwani ndio hivyo mwanangu.
Ah. Sababu mwanangu dude la kipengele.
Ah, wife.
Niambie.
Shemo habari?
Safi mzee.
Ndio. Basi poa mwanangu. Mida basi ngoja nikuache bwana.
Fresh mwanangu, no.
Kasalandie salandie huko si unajua.
No.
Utanicheki basi.
Poa, I don't know. Eh? Vipi wife?
Napiga simu zangu nyingi upokei, sijui ulikopo na nani.
Kuna muda nilikuwa kwenye kikao, kwa nilikuwa nashindwa kutoka.
Kwa hiyo kikao unashinda kutoka mara moja kupokea simu yangu. Na kwanza nakwambia unitambulishe kwani hutaki. Mbona upo hivyo wewe mwanaume?
Hamna baby.
Alafu unajua mimi sijakuzoea hivyo. Kwa maana umebadilika ghafla.
Nisikize wife. Unajua mimi nakupenda sana.
Unanipenda ungekuwa unanifanyia hivyo vyote mambo yako unayofanya haya.
Nisikilize. Mimi kuna muda sitaki nikuumize wala sitaki uumie. Kwa sababu najua thamani yako. Nakupenda wewe. Ila kuna mambo tu magumu nakuwa napitia. Sometimes ndio inakuwa inanipa ugumu hata mimi kukutana na wewe, hata kukutambulisha nyumbani. Ila usijali kuhusu nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani kwenu lini ndio kunitambulisha?
Kuna vitu navimalizia. Nikimalizia tu nyumbani nakupeleka, usijali.
Unajua mimi ninakuwa na wewe thamani sana. Nimetoroka ni nyumbani, nimetoroka mume wangu sababu yako.
Najua na najua thamani yako. Na ndio maana nakwambia kwamba usijali. Wife, mimi nakupenda from my heart. Nakujali sana. Trust me.
Nitaamini vipi kama unanipenda? Na nimekupigia simu nyingi hujapokea. Sijui una lengo gani yani?
Ni kweli kama nilivyokuambia kwamba leo nilikuwa na kikao asubuhi, kwa nilikuwa nashindwa hata kupokea simu. Naomba unisamehe.
Sawa, haina shida kwa sababu nimemtoroka mume wangu na nimefika kwako. Usijali my husband.
Kweli?
Kweli.
Ndio maana nakupenda sana wife.
Naam.
Si unajua kakako saizi ameshaondoka hapa nyumbani.
Ndio.
Ndio hivyo, kwa hiyo siku hizi ni uhuru tu.
Hakika.
Unajua mdogo wangu ameshaenda shule, kwa hiyo ni mambo ameshakaa sawa.
Sio nini?
Tuna enjoy.
Hata mwenyewe mimi alikuwa ananibania sana unajua.
Kweli.
Mwenyewe nilikuwa nagolewa toka kitambo. Ameni.
Kweli.
Hakika.
Hata mimi nakupenda. Unajua tena. Yaani una kifua kizuri. Kwa kaka yako. Unajua kaka ana kifua kizuri.
Ameni.
Hata pigo zako nimezielewa.
Haya sawa, tuendelee basi kuenjoy.
Ha! Dogo. Nini hichi? Dogo, nini hichi? Dogo. Ni nini hichi sasa? Eh? Ni nini hichi?
Gingo.
Bila shaka ni Mr. Gingo.
Yeah, ndio mimi. Una shida gani?
Mtuhumiwa kwa kumjaza mwanafunzi mimba. Jeshi la polisi.
Oh, mnamuelewa huyo? Ah. Oya, oh dogo. Oh, polisi. Oh, polisi. Afu polisi mbona kama uko serious?
Twende kwanza kituoni, twende kituoni.
Ah, dogo, unamuelewa dogo?
Twende kituoni.
Ah.
Sikiliza, tuende kumaliza yote kituoni.
Ah, bwana niache, usinishike bwana, niache bwana. Ah, usinishike. Polisi, tafadhali naomba usinishike. Basi ngoja tuongee hapa hapa yaishi. Tuongee kikubwa aishi polisi.
Unajua yani
Ah, mimi nakuelewa, mimi nakuelewa. Nakuelewa. Tuongee aishi.
Ah, twende kituoni, twende kituoni.
Mkango, mwangu tetee.
Ah, bosi mwenyewe.
Ah, vipi kijana?
Ah, fresh.
Safi.
Unaona huko.
Amepigwa kweli huyo?
Ah, huyu ameshapigwa. Oya, mwaminishe kwanza.